Families.
Kwa hivyo Mungu ameita wanaume wakuwe kiongozi na waongoze pia jamii zao.
So God has called men to be leaders and so that they can lead their families also.
Wanaume wameitwa kuwafundisha wale wanaume wengine,
Men are called to teach other men.
na ni vizuri wanaume wachukue nafasi ya kwanza kushughulika na haya majukumu.
And it's very important that men should take the opportunity to work on these commitments.
Wanaume wameitwa kuangazia ama kutumika kama waangalizi wa mashemasi
Men are called to be stewardship of the workers
waliohitimu ndani ya kanisa.
that waliohitimu ndani ya kanisa.
Waliohitimu ndani ya kanisa ama the people, the men who qualify,
Yeah. The men who qualify to be the leaders in the church.
yes, in the church. And tunapoongelea wanaume tuelewe Waswahili, sijui ni Waswahili ama ni wa kabila gani walisema palipo na wazee hapaharibiki jambo.
When we talk about men, we have to understand God has called a man.
Ameita mwanaume kuwa kiongozi, wito amemuita kama kiongozi wa kiroho
God has called a man to be a spiritual leader
aongoze wale wengine.
so that he can lead the others.
Tumeona kwamba mtu wa kwanza kukubalika katika dunia hii na kupewa ardhi ni mwanaume
We have seen that the first person who was given the land was a man,
na ni Adamu.
and was Adam.
Na tukirudi, aliyekomboa watu kutoka katika dhambi ni mwanaume.
And the one who saved people from sin was a man.
Kwa hivyo sisi tunastahili kuelewa sisi ni viongozi wa kiroho,
So we deserve to understand that we are spiritual leaders.
na maandiko yanatuelezea vizuri kwamba sisi tunahitajika tuwaongoze wale wengine katika njia ya kiroho na kuwafanya kuwa mabegu ya wanaume wale wengine,
The Bible says very well that we are supposed to lead others spiritual way and make them to be a seed for other men.
kwa sababu sisi wanaume tumebeba mbegu ya maana sana,
Because women have carried a very important seed.
na hiyo mbegu ni lazima izalishwe kwa njia ya juu sana.
And that seed has to multiply in a very big way.
Nyumbani
In our homes,
ni sisi tuna majukumu.
we are the one who are committed.
Wanaume wanaagiziwa kuwapenda wake zao kwa kujitolea.
Men are commanded to love their wives fully.
Kujitolea. Unajua hawa watu hawa Alshababu wanajitolea mhanga.
You know, at Shabbat,
Wanasema mtu akikufa akienda mbinguni anapata mabibi wangapi huko?
they say when a person dies and goes to heaven, he gets 7 wives.
Eh? So mwanaume akona.
So a man.